Hazina yangu, hazina yangu. Hebu mwambie mwenzako kwanza, hazina yangu.
Hazina yangu.
Unajua kila mtu ana hazina yake. Hebu sema kila mtu ana hazina yake.
Kila mtu ana hazina yake.
Hazina. Hazina ni nini? Andika kichwa somo, hazina yangu nitaimiliki. Hazina yangu nitaimiliki. Lakini kila mtu anayo hazina yake. Hazina yako haiwezi kufanana na mtu mwingine. Kila mtu ana hazina yake. Ila wewe andika hazina yangu nitaimiliki. Alafu nikufundishe vitu. Hazina yangu nitaimiliki. Hazina ni nini? Kwani tunazungumza kwa habari ya wewe kumiliki hazina? Kwani tunazungumza kwa habari ya wewe kumiliki hazina? Hazina yangu nitaimiliki. Kila mtu ana hazina yake. Kwenye ndoa iko hazina yako, kwenye biashara iko hazina yako, kwenye huduma iko hazina yako, kwenye chochote unafanya iko hazina, hata mbinguni iko hazina yako. Sema tena amen.
Amen.
Shemasi, leo watoto wakihangaika finya. Finya kabisa. Yaani usionee huruma, unafinya. Unanisikia vizuri eh? Kila mtu yuko na hazina. Lakini nataka uelewe nini? Hazina hii ninayozungumzia ni nini? Hazina maana yake ni nini? Ili unapoanza kumiliki vitu, sema tena amen nisikie.
Amen.
Alafu rudia tena hazina yangu.
Hazina yangu.
Rudia tena hazina yangu nitaimiliki.
Hazina yangu Nitaimiliki.
Hazina ni mambo ya siri. Hazina ni vitu ambavyo viko sirini, ni vitu ambavyo vimefichwa. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana tunaona mtu anaweza akaenda mgodini anachimba tu. Anachimba tu, anatafuta nini? Hazina. Hazina ni jambo ambalo haliko wazi. Hazina ni vitu ambavyo ni vya thamani na vinaweza vikawa mahali pasiri. Ni vitu vya thamani na vinaweza vikawa mahali pasiri, vinaweza vikafichwa. Hizo ni hazina. Sema amen.
Amen.
Hazina haiwezi ikawekwa tu kiolelaolela. Hazina haiwezi ikawekwa tu kiolelaolela. Hazina yako ni lazima ihifadhiwe mahali fulani. Kuna watu hawafanikiwi, wanabidia kufanya kazi, lakini maisha yao hayabadiliki kwa sababu hazina zao zimefichwa. Ndio maana nasema hazina ni kitu cha thamani, ni kitu cha thamani, ni kitu cha thamani. Na ukifanikiwa kukimiliki, kina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Hazina ni kitu cha thamani, na ukifanikiwa kukimiliki, kina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, hazina yangu nikimiliki itabadilisha historia yangu.
Hazina yangu
Kwa hiyo hazina ni kitu cha thamani, lazima uelewe. Nimesema watu wanaenda mgodini, wanazama shimoni, wanachimba madini, wanatafuta hiyo hazina, na ikipatikana ile hazina, akiipeleka sokoni, inabadilisha maisha yake. Kuna watu wanabidia kufanya kazi na kufanya vitu mbalimbali, lakini hazina zao zimefichwa. Shetani anajua akiruhusu hiyo hazina uimiliki, itabadilisha historia yako. Kwa hiyo una bidii, lakini hazina imefichwa. Imefichwa kwa nini? Hauruhusiwi kuimiliki. Hauruhusiwi kuimiliki. Hebu sema hazina yangu.
Hazina yangu.
Uelewi. Hebu sema hazina yangu.
Hazina yangu.
Unajua, nisikilize nikwambie, hapa kanisani siongei na watu wote, sawa eh? Naongea na mtu mmoja ambaye Mungu anataka historia ya maisha yako. Kwa hiyo lazima uelewe, hazina ni vitu vya thamani, haviwezi vikawekwa kiolelaolela, hata benki. Ndio maana pesa inahifadhiwa benki, inawekwa kwenye hazina, inalindwa. Maaskari wana mahali pasiri, ni mahali mtu yeyote hawezi kuingia kiolelaolela. Hazina yako ipo, mafanikio yako yapo, Lakini yamefichwa kwenye ulimwengu wa roho, na kuna askari wa kipepo wamezingira hiyo hazina. Unabidia kufanya kazi, haufanikiwe kwa sababu hazina imelindwa. Hazina imelindwa na adui. Adui amemiliki hazina yako kwenye ndoa, imemilikiwa. Hazina yako kwenye biashara imemilikiwa. Hazina yako kwenye huduma imemilikiwa. Hazina yako popote pale imemilikiwa. Una bidii ya kufanya kazi, lakini kuna adui ambaye amesimama kinyume na maisha yako, amemiliki hazina. Na kwa sababu hazina yako imemilikiwa na wachawi, imemilikiwa na madhabahu ya kwenu, imemilikiwa na mapepo, imemilikiwa na waganga wa kienyeji, umekuwa ni mtu wa bidii sana ya kufanya biashara, bidii ya kufanya kazi, bidii ya kufanya huduma, lakini maisha yako ni tofauti na kile unachokifanya. Maisha yako ni tofauti na kile ambacho unakuwa na bidii nacho, kwa sababu hazina yako kwenye ulimwengu wa roho kuna madhabahu inamiliki, kuna watu wanamiliki, miungu ya kweli inamiliki. Ndio maana nasema na mtu mmoja mwenye akili timamu ambaye anasema leo niko tayari kumiliki hazina iliyofichwa gizani. Leo niko tayari kuipokea ile hazina iliyofichwa mahali pasiri. Hazina yako ukimiliki, historia ya maisha yako inabadilika. Sema tena amen. Sema tena amen. Na roho, kuna watu wamesimama wanamiliki hiyo hazina. Sema amen. Ndio maana maisha yako haibadiliki. Ndio maana una bidii lakini haupigi hatua. Sikiliza nikwambie, sio watu hawana bidii ya kufanya kazi, wana bidii lakini hawapigi hatua kimaisha, hawapigi hatua kiuchumi, hawapigi hatua kibiashara, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ile ya hazina yako imemilikiwa. Miungu ya kweli inaweza ikamiliki, mapepo yanaweza yakamiliki, wachawi wanaweza wakamiliki. Kwa hiyo unafanya kuwa na bidii ya kufanya kazi, lakini hazina yako imemilikiwa. Ndio maana shetani anakutazama tu vile unaomba, una spidi ya kufanya maombi, una spidi ya kufunga, lakini kwa sababu huna maarifa anasema atafunga sana, ila hii hazina aliyo nayo hataweza kuimiliki. Hii hazina tutamiliki sisi. Hazina yako imemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona una bidii ya kufanya kazi, unaomba na kuombewa, lakini maisha ibadilike kwa sababu hazina imemilikiwa. Miungu inamiliki hazina yako, mapepo yanamiliki hazina, madhabahu ya kwenu inamiliki hazina, wachawi wanamiliki hazina. Ndio maana Biblia inasemaga hazina yako ilipo ndipo na moyo. Sasa wewe hazina yako iko wapi? Hazina ni vitu vya thamani. We angalia pesa benki inavyolindwa, angalia pesa inavyoshushwa kuingizwa benki. Askari unaowaona wanaoilinda hiyo hazina, na hawa hao askari kwenye ulimwengu wa roho ndio wanazuia hazina yako, ndio wanazuia baraka zako, ndio wanazuia mafanikio yako. Unaweza ukaomba sana na wewe mwenyewe ukashuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, majira ya wewe kuvuka, majira ya wewe kumiliki, majira ya wewe kutawala yamefika, lakini hautawali. Majira ya kumiliki yamefika, lakini haumiliki. Kwa sababu gani majira inafika halafu wewe utawali, wewe umiliki? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanamiliki hazina. Sema amina. Hazina yako kwenye ulimwengu wa roho imemilikiwa. Hazina ni mafanikio yako, hazina ni baraka zako, hazina ni vitu vya thamani Mungu ambavyo ameviandaa kwa ajili ya maisha yako. Sasa wewe una bidii sana, unaombewa sana, unaomba sana, unafunga sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna madhabahu, kwenye ulimwengu wa roho kuna miungu, kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo waliomiliki hazina. Unaelewa? Ndio maana mgodini Wana torati zao, wana kanuni zao. Wanaweza wakasema ili tupate madini tumwage damu. Kwa nini wanamwaga damu? Miungu imeshikilia hazina. Miungu kama imekamata hazina, ni lazima tuipe damu. Tukishaipa damu ili hazina zetu ziachiliwe. Kwa hiyo unaona, unakuta wanaweza wakamwaga damu, alafu ukashangaa baada ya siku mbili tatu, ukashangaa madini yametoka, hazina imetoka. Na ile hazina wakishaimiliki, wakija mjini, maisha yake yanabadilika kwa dakika moja. Sema amen. Historia yake kwa dakika moja inabadilika. Wewe sio maombi, unaomba sana, na mimi sikukatazi usiombe, ni lazima uombe, lakini lazima uelewe hazina yako imemilikiwa na nani. Ni nani aliyemiliki hiyo hazina? Inawezekana madhabahu ya kwenu, inawezekana mapepo, inawezekana wachawi, inawezekana miungu ya kwenu inakuangalia unamna unavyoomba na viwango vyako vya kiroho vilivyo vidogo. Wanasema maombi haya na kiwango cha kiroho alichonacho hawezi kumiliki hii hazina. Na shetani anajua huyu mama, huyu dada, huyu binti akimiliki hazina hapa duniani, maisha yake yanabadilika. Sema amen. Sikiliza, wewe bado hujamtumikia Mungu. Sasa hivi unamtumikia Mungu kwa kusuasua. Ila ukimiliki hazina, ukimiliki pesa, ukimiliki nguvu ya uchumi, shetani anajua utamtumikia Mungu kwa levo ambayo si ya kawaida, kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo shetani alichokifanya ni nini? Ni kuzuia ile hazina yako kwenye ulimwengu wa roho. Anajua nikiruhusu huyo amiliki hazina, amiliki uchumi mzuri, amiliki fedha, amiliki biashara za thamani, amiliki vitu vya thamani, maisha yake yatabadilika. Na kwenye ulimwengu wa roho sisi tutateseka, tutapata tabu. Kwa hiyo shetani alichokifanya, amemiliki hazina yako, na wewe umekuwa ukiomba maombi yasiyokuwa na nguvu, maombi yasiyoleta mabadiliko. Kwa hiyo yale maombi yako, kwa sababu hayaleti mabadiliko yoyote kwenye ulimwengu wa roho, na ujui waliomiliki hazina wana nguvu kiasi gani na ni kina nani, maisha yako yanaendelea kuwa na changamoto ama kuwa magumu. Sema Mungu anisaidie. Lazima hazina yako uimiliki, my friend. Nisikilize nikwambie, lazima hazina hazina yako lazima uimiliki. Adui hawezi kumiliki hazina. Adui hawezi kumiliki mafanikio. Unajua, sikiliza nikwambie, kuna mambo yanatokea kwenye dunia hii, yageuze yale mambo yaingize kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ndicho kinachofanyika. Yaani mambo unayoyaona duniani ndiyo mengi yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nimekupa mfano nikakwambia, ulishawahi kukutana na gari la pesa likipeleka benki? Likifika tu benki, wakishuka wale maaskari wa roho. Kwa hiyo ili hazina yako uimiliki, ni lazima yale mapepo tuyaondoe. Sema amen. Wachawi waliozuia ile hazina tuwaondoe. Sema amen. Acha nikupe andiko litakalokupa maarifa. Isaya. Isaya, utaona vitu pale vitakusaidia. Isaya 45. Soma pale. Isaya 45. Hebu simama wewe dada wewe. Huyo dada hapo nyuma amebana nywele hivi. Simama haraka. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Witness nani? Kwamba. Nisomee Isaya 45 mstari wa kwanza pale, tuone kwamba Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya nini. Soma pale.
Nitasoma. Haya ndiyo ili kutiisha mataifa mbele yake,
Mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
mbele yake.
Hem, sema Mungu akatiishe mataifa mbele yangu.
Mungu akatiisha mataifa mbele yangu.
Maana yake kutiisha mataifa Kuna vitu vitakuwa chini yako. Vitu vikiwa chini yako inamaanisha wewe ndiye mtawala. Sema amen. Kutiisha mataifa inamaanisha vitu vitakuwa chini yako, yaani wewe ndio utatawala. Unajua sisi tuliumbwa kutawala, lakini sasa sema kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, shetani anaweza akatutawala, magonjwa yakatawala, mapepo yakatawala. Lakini Mungu alipotuumba sisi ni ili tuweze kufanyaje? Kutawala. Sasa Mungu anamwambia Koreshi masihi wake. Koreshi wa leo ni nani? Ni wewe. Koreshi wa leo ni wewe. Kwa hiyo Mungu asemi na Koreshi leo, anasema na maisha yako, anazungumza na wewe. Sema amen. Koreshi wa leo ni wewe ambaye Mungu anasema na maisha yako. Inawezekana Mungu anasema na uchumi, mwingine akasema na mwingine Mungu akasema naye kwenye eneo la biashara, mwingine Mungu akasema naye kwenye eneo la ndoa, mwingine Mungu akasema naye kwenye eneo la afya, mwingine Mungu akasema naye kwenye eneo la huduma. Sema tena amen.
Amen.
Rudia kunisomea pale.
Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi
Haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake.
masihi wake, ambaye nimemshika mkono wangu wa kuume.
Maana yake ukisoma Biblia vile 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 wewe peke yako sema yes. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kuna mambo hauyaelewi kwenye maisha yako kwa sababu unaona milima, unaona milima, unaomba lakini unaona milima imesimama mbele yako, lakini unaomba, unafanya biashara, maisha yabadilike, unaona milima imesimama mbele yako. Sikiliza nikwambie, hili jambo sio la kukutia moyo. Bwana anasema na maisha yako siku ya leo, mwezi huu, wiki inayoanza, Bwana akutangulie kwenye biashara yako, akutangulie kwenye ndoa yako, akutangulie kwenye uchumi wako, akutangulie kwenye hiyo kazi yako iliyokuwa milima, hiyo biashara iliyokuwa milima, hiyo ndoa iliyokuwa milima. Wiki ya Jumatatu ni wiki ya kutanguliwa, kutanguliwa na Bwana. Ayayayayayaya, ayayayayayaya, sijui kama naeleweka. Wiki inayoanza ni wiki ambayo Bwana ayayaya anakutangulia. Nasema anakutangulia kwenye ndoa yako, anasawazisha, anaenda kusawazisha mahali aramaseketetetetete sharamasiki rimakayandeseboko shakatata ramaseketetetesekebokosiki paramasika. Nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako. Inawezekana umekuwa ni mfanyabiashara lakini vita vinainuka. Unafanya na mtu biashara lakini vita vinainuka. Bwana ananiambia asubuhi ya leo, anasema na mami asubuhi ya leo, anaongea na mimi kwenye moyo wangu. Bwana anasema atakutangulia arama zeboko shaka. Wiki inayoanza, milima iliyosimama, milima iliyosimama, aramaseketetetete, milima iliyosimama kwenye ndoa, milima iliyosimama kwenye biashara yako, milima iliyosimama, ayayayayayaya, Bwana anasawazisha, Bwana anasawazisha, Bwana anasawazisha, Bwana anasawazisha huo mlima uliokuwa unakukatisha tamaa, huo mlima uliokuwa unakuvunja moyo. Bwana anasema safari yangu itakuwa ngumu, ili safari yangu iwe rahisi, ni lazima unitangulie. Na Bwana anasema na maisha yako, anasema asubuhi ya leo atakutangulia. Kwa hiyo wiki ya Jumatatu ni wiki ya kutanguliwa, na kila mlima uliosimama kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuia, ili kukukatisha tamaa, Mungu ananiambia hiyo milima anaenda kuisawazisha, anaenda kuiondoa milima kwenye biashara, milima kwenye uchumi, milima kwenye ndoa, milima kwenye huduma, milima kwenye hatima yako. Aramaseketete ribosakatata. Mungu anasema anaenda kuisawazisha hiyo milima. Mtu mwenye akili aseme amen.
Amen.
Nitakwenda mbele yako. Anamwambia naona ufito wa mlozi. Mungu anamwambia sikiliza mwanangu, umeona vema, ninaliangalia neno langu ili niweze kulitimiza. Wewe unaona nini mbele Wa mlozi. Bwana akamwambia, umeona vema, wewe unaona nini?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile unachokiona ndicho utakachokimiliki. Kile unachokiona wewe mbele yako unaona nini? Inawezekana unaona milima. Koreshi alikuwa haoni kesho yake. Koreshi alikuwa amekata tamaa. Koreshi alikuwa amevunjika moyo, lakini maandiko inasema Bwana akamtokelezea akamwambia, mwanangu Koreshi, sikiliza, usiogope, kwa sababu ninajua kuna mambo yamekukatisha tamaa. Unafanya biashara lakini umekata tamaa, unatumikia Mungu lakini umekata tamaa, unakwenda kwenye maombi, umekuwa na maswali mengi sana, kwa nini maisha yangu haibadilike? Bwana anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha, na kupasawazisha. Mungu akasawazishe maadui zako, wakasawazishwe, biashara yako ikasawazishwe, ndoa yako ikasawazishwe. Mungu anasema atakutangulia, ataenda kusawazisha kila maswali ulionayo, utaenda kuyapata majibu yake, kwa sababu Bwana anaenda mbele yako.
Amen. Amen.
Kasawazisha huo mlima uliokuwa umesimama kwenye hiyo ndoa. Kila ukienda kwenye maombi unaona vita vinainuka, Bwana anaenda kukutangulia.
Amen.
Kila aina ya vita ataisawazisha.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Unajua kuna vitu hauwezi kuvimiliki pasipokuwa na yale maarifa, maarifa ya Mungu. Ndio maana shetani haogopi watu wanaofanya maombi sana, haogopi watu wanaofunga sana, anaogopa watu wenye maarifa. Sikiliza nikwambie, pamoja utaomba sana, pamoja utafunga sana, pamoja utafanya ibada sana, ni muhimu sana ukatembea na maarifa ya Mungu. Ni muhimu sana maarifa ya Mungu yakatawala maisha yako. Ukiwa na maarifa ya Mungu, sikiliza nikwambie, shetani hawezi kukusumbua. Mungu aliwahi kumwambia Joshua, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa nini Mungu anamwambia? Kwa sababu alitangulia mbele ya Joshua, akamwambia Joshua, wewe kuja nyuma yangu na ninakuhakikishia hakuna mtu atakayeweza kusimama. Na Mungu akasema na Koreshi, maana Koreshi ni masihi wake, lakini kuna mambo ilikuwa haiendi, kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Kama wewe ulivyo kanisani, kuna mambo kwenye biashara haijakaa sawa, kwenye ndoa haijakaa sawa, kwenye huduma haijakaa sana, kwenye ofisi yako haijakaa sawa. Bwana anasema asubuhi ya leo atakwenda mbele yako, atakutangulia na kusawazisha mahali ambapo palikuwa na mabonde, palikuwa na kichogoo, palikuwa na milima. Na kazi ya milima ni kuzuia hatima yako, kuzuia kesho yako, kuzuia baraka zako. Lakini Bwana anasema akikutangulia asubuhi ya leo anasawazisha, na akisawazisha zile hazina zilizokuwa gizani unaenda kuzimiliki, na ukizimiliki zinabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema hazina ikabadilisha historia ya maisha yangu.
Hazina ikabadilisha historia ya maisha yangu.
Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, pamoja utaomba sana, ni muhimu sana ujue hazina yangu lazima nimiliki.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna mtu haji kanisani leo kwa sababu hana nauli. Inamaanisha shetani ameshikilia hazina mpaka nauli ya kanisani amemnyima, alafu amekuwa tu ni mtu muombaji ambaye hana maarifa. Na kwa sababu huna maarifa kwenye ulimwengu wa roho, adui amekamata hazina. Haiwezekani uokoke miaka mingi alafu shetani aendelee kutesa maisha yako, aendelee kupambana na maisha yako. Sikiliza, ifike mahali ubadilishe maombi. Inawezekana kuna maombi, aina ya maombi fulani unaomba hayakuvushe. Badilisha maombi, omba jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, ili ile ya hazina yako ambayo adui ameing'ang'ania miaka mingi, muda mrefu, aende kuachilia, na akiachilia, na kuhakikishia maisha yako inabadilika. Sema amen.
Amen.
Inamaanisha malango ya shaba yameshikilia ile hazina, yamemiliki ile hazina, hayo malango ya shaba. Kwa hiyo Mungu Hazina, atakupa ile hazina, na akikupa ile hazina utaanza kuimiliki. Utamiliki hazina kwenye ndoa, utamiliki hazina kwenye huduma, utamiliki hazina kwenye biashara, utamiliki hazina mafanikio yako. Historia yako itabadilika kwa sababu ya ile hazina ambayo Mungu atakupatia uimiliki. Kinachobadilisha maisha yako ni ile hazina utakayorejeshewa leo. Sema amen.
Amen.
Hazina, mwambie mwenzako hazina.
Hazina.
Sema tena hazina.
Hazina.
Ipo lakini imefungiwa. Ndio maana maandiko yanasema hazina za gizani. Hazina zako zipo lakini zimefichwa. Hazina yako kwenye ndoa ipo lakini imefichwa. Hazina yako kwenye huduma ipo lakini imefichwa. Ndio maana maandiko yanasema nitakwenda mbele yako nisawazishe. Mungu anasawazisha nini? Biashara unaweza ukafanya ukaona haieleweki, kumbe kuna mlima umesimama. Unakaa kwenye biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni hauuzi kwa sababu kuna mlima. Nikasema madhabahu ya kwenu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kikabila inaweza ikawa mlima. Maneno watu wanayozungumza kwenye maisha yako yanaweza kawa mlima, na kwa sababu ni mlima yanazuia. Unaomba lakini unazuiliwa, unakwenda kanisani lakini unazuiliwa, unatoa sana lakini kwenye ulimwengu wa roho umezuiliwa. Sasa maandiko yanasema Mungu mwenyewe anakutia moyo. Mungu mwenyewe ameshuka, anasema sikiliza mwanangu, ninajua kuna vitu ambavyo vimekukatisha tamaa. Inawezekana umeajiriwa lakini umekata tamaa, umevunjika moyo, hiyo kazi haina faida, unaona kama ni mlima umesimama mbele yako. Mungu anasema atakutangulia wiki inayoanza, atakutangulia mwezi unaoanza, anasawazisha huo mlima uliosimama mbele yako, na anasema ataenda kuvunjavunja ile milango ya shaba. Hazina yako imezuiliwa kwenye malango fulani. Kule kazini unafanya kazi lakini haulipwi. Hazina yako kwenye ulimwengu wa roho imefungiwa kwenye malango. Maandiko yanasema atavunja vunja vipande vipande malango ya shaba. Hayo malango ya shaba ndiyo yameshikilia uchumi wako. Unafanya kazi lakini haulipwi, unafanya biashara lakini haulipwi, unafanya huduma haina matokeo. Malango ya shaba yameshikilia hiyo hazina. Mungu anasema atayavunja vipande vipande hayo malango ya shaba na hayo mapingo ya chuma, alafu atakupa ile hazina iliyokuwa gizani. Inamaanisha hazina yako ipo, lakini kwenye ulimwengu wa roho imefichwa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kupigana na adui aliyokuwa amemiliki hazina zetu na yale malango ya shaba. Tunaamuru malaika Mikaeli, malaika mwenye upanga leo aingie kazini akapambane na wachawi na madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kikabila, madhabahu za makaburini, madhabahu za njia panda. Anaenda kupambana ili nini? Ili uweze kumiliki zile hazina. Inamaanisha kila malango ya shaba, malango ya chuma yaliyokuwa yamekuzuia, ninasema mchana wa leo yanaenda kubomolewa ili uweze kumiliki hazina iliyokuwa gizani, hazina iliyojificha, leo utaimiliki.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kupa hazina za gizani na nini na mali zilizofichwa na mali zilizofanyaje?
Hazina gizani zilizofichwa na mali zilizofichwa zilizofichwa za mahali pa siri,
Zilizofichwa mahali pa wapi?
mahali pa siri, upate kujua,
Mahali pa siri. Mali zilizofichwa mahali pa siri, upate kufanyaje?
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana nikuitae kwa jina, kwa jina, kwa jina. Muulize mwenzako unaitwa nani? Muulize tena,
Unaitwa
muulize tena,
nani?
muulize tena, alafu jiulize ninaitwa nani?
Ninaitwa nani?
Jiulize wewe, hivi ninaitwa nani?
Ninaitwa nani?
Unamsikia Mungu anavyomwambia Koreshi, nitakupa mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina. Inamaanisha Mungu anapokukabidhi zile mali zilizofichwa mahali pasiri, hata jina lako kiuchumi litabadilika. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo usifikirie utaendelea kuitwa lile jina ambalo watu wamezoea. Watakuita jina jipya, utapewa jina jipya. Kama walikuwa wanakuita vile masikini, wataanza kukuita tajiri, kwa sababu hilo ni jina jipya ambalo umepewa. Kwa hiyo Mungu anamwambia Koreshi, hii mali nitakapokukabidhi utajua tu mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina. Kwa hiyo kumbe hazina yako inaweza ikabadilisha jina lako. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu sema hazina yangu inaweza kubadilisha jina langu.
Hazina yangu inaweza kubadilisha jina langu.
Unashangaa unaitwa. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo. Umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwambia Koreshi, Masihi wako utakuja mbele yake na kupasawazisha mahali ambapo pameparuza kwa jina la Yesu. Kila mlima uliosimama kwenye maisha yangu, uliosimama kwenye uchumi wangu, uliosimama kwenye ndoa yangu, uliosimama kwenye afya yangu, inanikabili kwenye maisha yangu. Iko milima inanikabili kwenye ndoa yangu, iko milima inanikabili kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu. Kila mlima unaonizuia kwenye ulimwengu wa roho uanze kuondoka. Omba sasa kwa jina la Yesu. Kila mlima ambao umesimama mbele yako uondoke kwa jina la Yesu. Omba sasa, maanisha inawezekana una milima kwenye afya yako. Kila aina ya mlima uondolewe, kila mlima uondolewe kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la huduma. Mungu anamwambia Koreshi, nitakuja mbele yako na kusawazisha mahali ambapo pameparuza. Inawezekana unafanya biashara lakini iko milima inakuzuia. Unafanya huduma, iko milima inakuzuia, inakuzuia kwenye uchumi, inakuzuia kwenye biashara, inakuzuia kwenye ndoa, inakuzuia kwenye huduma. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Omba sasa kila mlima, omba kila mlima uliosimama kwenye uchumi wako, uliosimama kwenye biashara, omba kwa jina la Yesu. Iko milima imesimama kwenye ndoa yako usifanikiwe. Iko milima imesimama kwenye huduma yako usifanikiwe. Iko milima imesimama kwenye uchumi wako usifanikiwe. Iko milima imesimama kwenye ulimwengu wa roho usifanikiwe. Milima inawezekana ni madhabahu ya kwenu, milima inawezekana ni madhabahu ya ukoo, madhabahu za kifamilia, madhabahu za wachawi. Omba sasa, ondoa kila mlima, ondoa kila mlima. Inawezekana milima ni magonjwa, inawezekana milima ni madeni yanayokuandama. Omba kwa jina la Yesu. Roho ya madeni imesimama kama milima, roho ya magonjwa imesimama kama milima kwenye maisha yako. Omba kwa jina la Yesu, kila mlima uondoke, kila mlima uondoke, kila mlima uondoke. Amuru malaika wakusaidia, amuru malaika wakusaidia kila aina ya mlima kwenye maombi yako unaona inazuia wewe kufanikiwa. Omba kwa jina la Yesu, kila mlima kwenye maombi yako, kila mlima kwenye maombi yako, huo mlima uondoke. Omba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, maanisha. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba ukimaanisha, endelea kuomba ukimaanisha, endelea kuomba ukimaanisha. Kila mlima kwenye maombi yako, kila aina ya mlima uliokuzuia, milima inayokuzuia kwenye eneo la maombi, eneo la uchumi, eneo la biashara, omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Kila mlima uondoke kwa jina la Yesu kwenye maisha yako, kila mlima kwenye maisha yako uondolewe sasa, kila aina ya mlima. Rama sata pa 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 pa. Rima mama baba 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 baba. Rima mama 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 mama. Rima baba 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 baba. Kila mlima, we mwanamke, we mwanamke uliyesimama kama mlima kwa jina la Yesu kwenye maisha yake. We baba baba baba. Rima mama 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 mama. Rika baba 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 baba.
Roho ya mauti kwenye biashara, vita roho ya mauti, achia, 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 achia,